Robertinho ataja kinachoimaliza Simba. Roberto Oliveira alimaarufu Robertinho, kocha mkuu wa Simba, amesema wachezaji wa timu hiyo wanacheza kwa juhudi kubwa, lakini tatizo la kukosa umakini kwenye umaliziaji wa nafasi ndiyo linalowamaliza. Timu hiyo imetoka kulazimisha sare ya bao 1-1 dhidi ya Azam FC katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa juzi Jumanne. Kituo kinachofuata ni dhidi ya Vipers ikiwa ni mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika utakaochezwa Jumamosi hii nchini Uganda. Simba katika mechi tatu zilizopita za michuano yote imepoteza mbili za Ligi ya Mabingwa Afrika na kupata sare moja kwenye Ligi Kuu Bara. Ikumbuke kuwa safu ya ushambuliaji ya timu hiyo inaongozwa na Jean Baleke. Robertinho alisema kuna makosa ambayo tunayafanya hasa kwenye eneo la umaliziaji. Ile miguso ya mwisho ambayo tunatengeneza tunashindwa kuitumia. Kuna wachezaji wazuri wenye vipaji ikiwa ni pamoja na Habibu Kyombo, Sadio Kanoute, Shomari Kapombe, Jonas Mkude na Clatous Chama. Sio hao tu, bali wachezaji wote kwenye kikosi cha Simba wanafanya kazi nzuri na wana uwezo mkubwa, ukizingatia kwamba Simba ni timu kubwa. Tunaamini tutafanya vizuri mechi zijazo. Tunafahamu mbele yetu kuna mchezo mgumu dhidi ya Vipers na sio rahisi kwetu kucheza michezo yote hii kwa ratiba tulionayo na ikizingatiwa ndio kwanza nina miezi miwili pekee hapa. Hivyo tunatarajia kufanya mabadiliko kidogo ya kikosi kuelekea mchezo huo ambao ni muhimu kushinda. Kuhusu sare ya bao 1-1 dhidi ya Azam, Robertinho alisema, sikuitegemea kabisa hii sare ambayo tumeipata dhidi ya Azam kutokana na idadi ya nafasi za wazi ambazo timu yangu imezipata. Sio katika mchezo huu pekee, pia tumekosa nafasi nyingi katika michezo ya kimataifa dhidi ya Horoya na Casablanca, licha ya kuwapa mbinu nyingi za kufunga mabao washambuliaji wangu. Kufundisha washambuliaji jinsi ya kufunga sio kazi ndogo, lakini ninaendelea kuiboresha zaidi safu yangu ya ushambuliaji.